Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu kusikiliza historia ya maisha ya Mtakatifu Godfrey wa Amiens, askofu, tarehe 8 mwezi wa 11. Mtakatifu Godfrey alizaliwa mwaka 1880 nchini Ufaransa. Baba yake alipofariki, alijikabidhi kwa Mungu. Mtakatifu Godfrey akiwa na umri wa miaka 5 aliwekwa katika monasteri ya Quentuni, Ufaransa. Tangu utoto wake aliwashangaza wamonaki wenzake kwa utakatifu wake. Alifanya bidii katika kusoma kanisani, kuimba zaburi na pia ofisio takatifu. Pia usiku alikesha kwa kusali. Mtakatifu Godfrey jioni alikula kipande cha mkate na kunywa maji kidogo tu. Alipopata umri wa miaka 25 alipewa daraja takatifu la upadre. Baadaye alichaguliwa kuwa abate wa monastari ya Nogent kule Champagne. Monastari hiyo ilihitaji ukarabati kwa sababu ilikuwa jumuiya ya wamonaki 6 tu, nao walikuwa hawajishughulishi wala kuishi kadiri ya katiba yao. Ndiyo kusema kwamba walikuwa wamelegea sana katika mazoezi yao ya sala na katika mwenendo wao wa kitawa. Hali ya majengo ya monasteri ilionyesha hali yao ya kiroho pia. Baadhi ya majengo yalikuwa karibu ya kuanguka. Mtakatifu Godfrey alianza kurekebisha maisha ya kiroho ya watawa wenzake na alifanya pia mpango wa kujenga upya monasteri. Jitihada zake zilizaa matunda, monasteri ikawa hai tena na hata kuwavutia vijana wenye nia ya kujiunga nao. Askofu wa jimbo alishangazwa na alifurahishwa na jinsi Godfrey alivyofaulu kubadilisha monasteri yake. Baadaye Mtakatifu Godfrey aliteuliwa kuwa askofu wa Amiens, Ufaransa. Hata hivyo, aliendelea kuishi kama mtawa. Maskini 13 walikula naye mezani kila siku, na kwa heshima ya Yesu na mitume wake 12 aliwaosha miguu na kuwatumikia. Wakoma walikuwa wapenzi wake. Aliliongoza jimbo lake kwa haki, huruma, wema na mapendo. Alikuwa mtu wa haki, akiwarekebisha wale waliokosea wakabadilika. Hata hivyo, alikuwa mwenye msimamo mkali katika mambo ya imani. Baadhi ya mapadri hawakumpenda Mtakatifu Godfrey kwa sababu alikuwa mkali dhidi ya maovu yao na hasa kwa wale ambao hawakumtii. Wakati mmoja lilifanyika jaribio moja la kutaka kumuua. Askofu Godfrey aliumizwa sana moyoni hata akataka kujiuzulu na kujiunga na watawa wa Kartusi. Mwezi Novemba mwaka 1115 alifunga safari kwenda Reims kumwona askofu mkuu ambaye pia alikuwa rafiki yake, kutafuta ushauri kuhusu wazo lake la kutaka kujiuzulu. Lakini akiwa njiani akaugua na baada ya kupewa mpako wa wagonjwa alifariki dunia tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 1115. Somo tunalopata kutoka kwa Mtakatifu Godfrey wa Amiens askofu, tunapaswa kupambana na dhambi kwa bidii zote, tukijua kwamba tumeitwa kupambana na tumeitwa kuwa watakatifu. Tukimbilie katika njia iliyo sahihi na salama. Hili ndilo Yesu alilosema, wekeni miili yenu safi na mioyo yetu bila doa, ili mpate uzima wa milele.
Niliyekuletea historia ya maisha ya Mtakatifu Godfrey wa Amiens askofu ni mimi mseminaristi Peter Arbogasti Chami wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga, Jimbo Katoliki Moshi. Mtakatifu Godfrey wa Amiens askofu, utuombee.
Tuombee upendo, tusiwe na chuki, tusitengane bali tuwe kitu kimoja. Bikira Maria, mama wa shauri njema, twaleta maombi, tuombee wanao, utuombee ewe mama yetu, ili siku moja tufike mbinguni. Utuombee